Mimi naitwa Fatuma Abdalla, nimeanza biashara hapa 1988. Nimeanza biashara hapa, mabanda tunajenga wenyewe, mabovu, ilikuwa eneo pori tu ile hapa. Tunajenga wenyewe, tukajenga hapa, kila mtu ana kibanda chake, anafanya biashara anavyotaka yeye. Lakini pia tulikuwa tunalipa ushuru kama kawaida, ushuru ulikuwa unakuja 200 mia ngapi tunalipa kama kawaida. Tukajiendeleza wenyewe, lakini baadaye tunaona serikali inapobadilika kutokana na maendeleo. Akija rais huyu ana maendeleo yake, rais huyu ana maendeleo yake, lakini sasa hivi tunaona kidogo rais huyu anatuletea maendeleo kwa sababu anatujengea soko zuri jipya na tunajipanga vizuri kibiashara. Sasa biashara inaonekana, biashara hata mtu akija kumwambia tuko sokoni anakubali kweli tuko sokoni. Kipindi kile mabanda yalikuwa mabovu, mteja anaweza akaja kaangukiwa, maji yanavuja, mafuriko mpaka ndani, vitu vinabebwa na maji. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, tunamshukuru kweli Magufuli ametusaidia sana. Tunamwombea Mungu tunashinde tena endelee kuendelea.